Harusi ya Jux kwenye harusi ya Diamond Platnumz, ile harusi ya Jux itakuwa ni kama birthday party. Nakwambia ukweli, itafungika harusi hapa siku 21. Hakuna kulala, hakuna. Kila mkoa watashuhudia harusi ya Diamond Platnumz. Viwanja vyote vikubwa harusi itafanyika kwenye kila kiwanja kuhakikisha watu wanashuhudia namna ambavyo msanii ambaye wamempenda kwa muda mrefu anafunga ndoa na mpenzi wake. Okay. Tulitoka Kenya, tukashinda Kenya, tukapata nafasi ya pili, tukarudi na kombe hapa kama mnakumbuka, na this time tunaenda Rwanda, tuna uhakika tutarudi na trophy hapa Tanzania. Dar City ni timu ambayo mwekezaji ameweka hela nyingi. Ndio maana muda wote tunamtaja Musa Mzenji, Musa Mzenji kwa sababu ameweka hela nyingi. Wametoka wachezaji kutoka nchi tofauti tofauti, nchi zote kubwa unazojua wewe, wako hapa kwa ajili ya kuwakilisha Dar City. Kwa kusema hayo machache, Dar City for everybody, Dar City kwa ajili ya Watanzania. Thank
Ya Genocide Memorial Tournament ambayo yanakuwa yanafanyika kila mwaka nchini Rwanda kwa ajili ya kumbukumbu ambayo zilitokea kwa yale mauaji ya kimbari.
you. Mauaji ya kimbali.
Kwa hiyo tutaenda kukaa kule kwa muda takriban siku 4.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tutakuwa tuna mechi mbili kwa makundi, then tutakuja hatua ya nusu finali, then finali. So
Ni nchi ngapi na ngapi ambazo zimealikwa pale?
takriban kama 4 hivi.
Nne. Tanzania, Rwanda, Kenya na nadhani tunakubaliana kwamba kupitia mwekezaji Musa Mzenji ambaye ndio rais wa Dar City ameleta wachezaji kutoka kila nchi ambayo mnaijua nyinyi ambayo inaongoza kwa basketball.
Yeah.
Na Musa Mzenji lengo lake kubwa ni kuhakikisha basketball katika nchi yetu ya Tanzania inakuwa katika level ya juu kabisa. Ameweka mamilioni zaidi ya milioni 300 inaenda kutumika kwa ajili ya mwaka huu kuhakikisha Dar City inashiriki mashindano yote makubwa ya Afrika na mashindano yote makubwa ambayo tutashirikishwa kama timu ya basketball. Mimi Baba Levo leo hii naelekea Rwanda nikiwa naongozana na wachezaji maprofessional watupu hapa. Tunategemea neema za Watanzania, dua za Watanzania katika timu ya basketball ambayo inawakilisha nchi yetu ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dar City, Mungu mbariki mama yangu Samia Suluhu Hassan, Mungu mbariki rais wa Dar City Musa Mzenji. Kwa kusema hayo machache, kama kuna mtu yote ana swali aulize, sababu tumechelewa ndege. Ndugu waandishi wa habari, mimi kama msemaji wa timu ya basketball ya Dar City, leo hii Dar City tunaenda kuipeperusha kwa mara nyingine tena bendera ya nchi yetu ya Tanzania katika mashindano yanayoenda kufanyika Rwanda. Kumbuka Dar City ndio timu ambayo iliqualify kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika mashindano ya Afrika, lakini this time timu kubwa unaiona hapa, wachezaji international kutoka kila nchi unayojua wewe, ikiwepo Marekani, ukiwepo Ufaransa, wakiwepo Watanzania wenyewe, Kenya na sehemu zingine tofauti tofauti, wameungana kwa pamoja na timu ya Dar City kwa ajili ya kwenda kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika mashindano huko Rwanda. Ninaye Ali atatuambia vizuri ni mashindano gani ambayo tunaenda kuwakilisha pale Rwanda na tutakaa kwa siku ngapi.
Okay, mimi naitwa Ali, ni kutoka Dar City Basketball Team. Okay.
Okay, sasa basi. Tunataka tupate shot tu tunapoingia. Hii shot muhimu sana hii eh. Vijana tunaelekea Rwanda. Au ya Rwanda. Sawa. Haya, poa poa.
Jamaa unaitwa?
Let's go guys.
DI. DI. Ngoja Beni akupe hapo.
Hii hapa ndugu yangu wewe vipi? Ni raia mwema. Fanya nini Rwanda eh?
Haina noma, nitumie message. Kwa sababu nikwambie moja, kuna clip nitakuwa nawatumia nyinyi.
Siri Musa Mzee Zenji boy. Eh? Hii ndo line.
Hii ndo line.
Leo unapeta vizuri Baba Levo, usikani umeushika kisawa sawa. Mwenzako majanga ni mengi huko.
Sina shaka. Ya, ni kweli lakini
Shida ni nini lakini? Kwa nini inakuwa hivyo? Hebu Baba Levo nataka tulete sawa hivi.
yeah.
Ndio tunachokihitaji kwa sasa.
Yeah.
Baada ya kutueleza mengi sasa nataka uungurume wewe sasa hivi.
Nisikie nani? Sasa si unaona kama hivi mimi ndio maana nilichukua kuwa best influencer kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Okay.
Nilichukua kuwa best influencer kama hivi unaona tunaondoka na Dar City tunaelekea Rwanda, and then tukitoka Rwanda tunaenda Morocco, tukitoka Morocco tunaenda South Africa.
Okay.
Mimi kama best influencer nikiona hawa wengine ambao nimewafundisha kazi, mara yuko hivi, mara anagombanisha wanawake, mara nini, mimi kwangu mimi naona kama nimefundisha kizazi ambacho kinaenda kuwa potofu. Ila kwa upande wangu mimi naamini 100% kwamba ma influencer nimewafundisha wapate hela wasaidie familia zao. Nasikitishwa sana kuona influencer au mtu kama yule kichwa mviringo, hela mimi nimemfundisha kazi, anapata hela, anaenda kupangishia vimada. Vimada wanagombana, wananyoana nywele. Mimi nimewafundisha kazi ili wasaidie familia, na nikitoka Rwanda nitakaa na mke wa kichwa mviringo ili nimfundishe namna ya kumnyoosha. Ili nimfundishe namna ya kuweza kumnyoosha kichwa mviringo, kwa sababu kazi anayoifanya, na hii siri nilikuwa nimeibeba kwa kipindi kirefu, lakini bora imekuja imejifumbua wenyewe. Hiyo ndo kazi yake. Huku IFM anao wawili, Mlimani anao wawili, sawa, CBE anao wawili, Mwanza tulienda Mwanza, nakumbuka tulienda Mwanza na Wasafi Bet, akaja nao wengine tena wawili. Sasa ina maana shughuli yake hela anazozipata zote anapeleka kule. So tutakemea vibaya mno, na nitakaa na mke wake, nitamwambia kwanza, nitamwombea radhi kwamba hili lipite, lakini pili nitamfundisha namna ya kumnyoosha atulie kwenye familia.
Okay, Baba Levo nasikia ili swali likufikia mapema sana kitu.
Kuna magonjwa Mimi nilipata hiyo video mapema, lakini sasa aliniomba radhi, akaniambia, akaniomba, ndugu yangu, naomba Baba Levo usinivujishie. Nimekaa nayo. Sasa kule ilipoenda kwa watu ambao washalipwa 300,000 wakaivujisha.
Kwa hiyo ina maana Baba Levo alipokupa zile video uitunze usiifujishe, hukumtoza hata shilingi moja.
No, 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 wala kunipa yeye, nilitumiwa na watu wengine.
Okay.
Nikaziona watu wananyoana nywele wanamgombania, nikasema haya. Nikamwambia ndugu yangu, huko unagombaniwa hivi, hizi video zitafika kwa mke wako. Haziwezi kufika, nadhibiti. Haya, kiko wapi? Alisema mimi nisizipeleke, sikupeleka mimi. Wamepeleka watu wengine. Kashazalilika, ameenda mtu anaenda kusali kwenye makaburi ya mtume na wapi, afu unaenda kufanya vitu vya ajabu. Lanakum. Kwa kweli nakemea matendo ya kilanakum aliyoyafanya kichwa mviringo.
Okay.
Nakemea vibaya mno, na namuomba shemeji yangu awe na moyo wa huruma. Acha naelekea.
Lukuga anasema kwamba anataka kuwa Nigeria Baba Levo.
Juzi tumemwona Diamond Nigeria kule.
Diamond hawezi kuwa Nigeria. Diamond anamuoa Zuchu na tumeshakubaliana kwenye hilo. Na ndo tulitoka Kenya, tukashinda Kenya, tukapata nafasi ya pili, tukarudi na kombe hapa kama mnakumbuka, na this time tunaenda Rwanda, tuna uhakika tutarudi na trophy hapa Tanzania. Dar City ni timu ambayo mwekezaji ameweka hela nyingi. Ndio maana muda wote tunamtaja Musa Mzenji, Musa Mzenji kwa sababu ameweka hela nyingi. Wametoka wachezaji kutoka nchi tofauti tofauti, nchi zote kubwa unazozijua wewe, wako hapa kwa ajili ya kuwakilisha Dar City. Kwa kusema hayo machache, Dar City for everybody, Dar City kwa ajili ya Watanzania. Thank you.